Yaani kama inawezekana, tafuteni tu structure kama hiyo, supportini pale kwa namna yoyote ili kuongezea uhakika.
Sawa. Ni sawa.
Tusiweke kwa ile elimu tu ya kwenye vitabu alafu itakuja kutuletea shida.
Ndio. Sawa.
Yaani tukiangalia hali ya halisi mwaka 32 na leo, si ndio?
Sawa. Mpaka leo.
Ndio maana hii huku imefanya nini? Hapa ilivunjika ya kwanza, wakarekebisha, ikaja kuvunjika zaidi, si ndio?
Ya pili.
Sasa tumeimarisha hapa. Leo tunasema tani 10 zipite, lakini tunasema kwa dharura hata zaidi, si ndio?
Sawa. Ndio.
Tutakuja kuongea mengine pale.
Sawa.
Sasa kabla hatujaongea mengine, bora tukashauriana mapema pale.
Sawa. Sawa.
Mimi ushauri wangu pale, wekeni kitu kisapoti, kwa sababu askari watalinda mchana, usiku hawapo.
Ndio. Sawa. Ndio. Hawapo.
Watu wa matraki wanapenda safari za usiku, watakuja kupita usiku, tutakuja kukuta limedumbukia tena.
Ni kweli. Sawa. Kwa hiyo mkuu, nafikiri TANROAD wamesikia, kwa hiyo watatuambia sisi
Ni vyema mngelichukua
Hili
alafu
kama mnakumbuka hili daraja tulianza kuliongelea mwezi wa 9.
tumelichukua.
Tulikuwa tuna kila siku tunasema jamani, mvua zikianza itakuwaje? Mvua ikianza itakuwaje? Hamkutake measures, si ndio? Mpaka pametokea maafa. Sasa tusisubiri maafa mengine.
Yeah. Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo tumelichukua. Ngoja tufanye assessment. Nadhani tufanye assessment ya nini tunaweza kufanya upande ule, sawa?
Early is better. Yaani tusaidiane tu kuona kwamba tunaokoa maisha ya watu.